Na kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hukumu yake ni haram. Anapata dhambi atakayezusha jambo katika dini ya Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na utukufu wa daraja lake na ukubwa wa hadhi yake, lakini hakuruhusiwa na Allah kuzusha lake katika hii dini. Ndio maana Allah anapomzungumza sifa zake katika Qur'an anasema wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Muhammad huyu daiyan ila Allah ni mlinganizi anayewalingania watu kwa Allah. Yale ambayo anawalingania watu kwayo ameidhinishwa na Allah. Wadaiyan ila Allah biidhnihi, analingania kwa Allah, hayo anayolingania kwa Allah ni kwa idhni yake. Wa sirajan munira, na ni mwangaza wenye kutoa nuru huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akakemea kwa Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba haifai kwake kuzusha jambo katika dini wala kumuongezea Allah katika sharia yake hata baadhi ya neno dogo. Akasema subhanahu wa ta'ala, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Law taqawwala alaina, law Muhammad huyu angelitusingizia sisi tusiyoyasema, baadhi al-aqawili, akaweka katika dini hii baadhi ya maneno, si maneno kamili. Lau angelifanya hayo Muhammad huyu, la akhadhna minhu bil yamin, bas kwa hakika tungelimkamata huyu Muhammad kwa mkono wetu wa kuumeni. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wake wa mitulinga akafilia mbali huko. Haya anaambiwa Rasuli alayhi salatu wasalam kwamba lau angeliongeza jambo ambalo si lile alilopewa na Allah, akafanya khiana katika risala, hashahu, hilo haliwi kwa bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambaye anamfuata Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau lingetokea hilo kwa mujibu wa maneno haya ya Rabbul Alamin, angeliuawa Muhammad alayhi salatu wassalam. Halikutokea hilo, kwa maana halikutokea lile, hakuzusha. Sasa ikiwa Muhammad haram kwake yeye kuzusha, vipi asiyekuwa yeye?